Na mimi nataka kuambia watu ya Maa, muheshimu viongozi wenu. Mtu asidanganye nyinyi kutukana viongozi wenu. Respect your leaders. Mimi si mjinga. How can I come kuambia watu ya Maa waungane kama sijaunganisha watu yangu? Si nitakuwa mimi ni mkora? Ati watu ya Maa muungane na kwangu sijaunganisha. What we are saying is that Kenya is a nation of communities. For us to get national cohesion, for the country to be one, all communities should unite and then come together and have one strong nation. So mimi kwetu nimeunganisha.
Nirudie tu kusema karibu na kusema tunafurahia urafiki yako. Tulikuhakikishia asubuhi when we had breakfast with you. Tunaendelea kukuhakikishia kwamba vile umeunganisha jamii yako na sasa uko safari ya kuunganisha taifa. Hata sisi kama jamii ya Maa tunaendelea kuungana, tunaendelea kusemezana. Tuko na mirengo tofauti ya kisiasa, lakini hatuna nyumba ingine. Nyumba moja tuko nayo ni nyumba ya Maa, na mirengo za kisiasa haitasababisha sisi kutoungana kama jamii ndio tuweze kuwa na sauti ndani ya taifa. Na kwa hivyo letu kubwa sana leo is to extend a hand of friendship to you. I pray that during your time as their leader and my time as the leader of the Maa Nation, kwamba we will continue to bring our people together to work together, even as we work for the unity of our nation, Kenya.
Your Excellency, wewe umekuwa rafiki wetu wa karibu na tunasema karibu tena na tena. Wewe ni mmoja wetu, tunakupenda na tunasema serikali yako na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto tunawashikia wote kwa pamoja.
I am very happy that the people of Kajiado mumeweka political differences aside, mumeungana chini ya viongozi ambaye mumechagua. Na mimi nataka kuomba nyinyi watu ya Maa, be united under your leaders, and then you come and unite with the rest of Kenya.